Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Tunaelekea mwezi wa nane, mwezi ambao amezaliwa mtoto wa superstar kutoka Tanzania Nasibu Abduli Juma almaarufu kama Diamond Platnumz, mtoto wake ambaye anafahamika kama Latifa. Ni siku ambayo itakuwa ni kubwa sana kwake kwa sababu mtoto huyu amezaliwa tarehe 17 mwezi wa nane, miaka kadhaa ambayo imepita, na kila mwaka Diamond amekuwa akifanya matukio kuonyesha jinsi gani ambavyo anafurahia sana kumbukumbu hiyo ya siku ya kuzaliwa ya mtoto wake. Lakini pia mwezi huo huo wa nane ni mwezi ambao pia amezaliwa binamu yake na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Romy Jones ambaye amezaliwa tarehe 16 ya mwezi wa nane. Sasa katika kuthibitisha hilo kwamba Diamond hao ni watu muhimu sana kwenye maisha yake, ametoa taarifa kupitia kurasa yake ya mitandao ya kijamii kuhusu tarehe 16 kwenye birthday ya Romy Jones pamoja na tarehe 17 kwenye birthday ya mtoto wake Princess Tiffah ambayo itafanyika South Africa. Ambacho amesema Diamond ni kwamba ametoa nafasi kwa watu 30 ambao wana bahati ambao wataweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupata tiketi za ndege za kwenda na kurudi South Africa pamoja na malazi kwa ajili ya kuhudhuria birthday party ya mtoto wake Princess Tiffah pamoja na ya binamu yake ambaye anafahamika kama Romy Jones. Kupitia Instagram account yake Diamond ameandika 16th Romy Jones birthday, 17 Princess Tiffah birthday in South Africa. I know Mendes can't wait for this weekend. Watu 30 wenye bahati nitawalipia ndege na malazi kwenda kusherehekea na Princess Tiffah uzaliwa wake South Africa. Wa nyumbani kama akawa live on Wasafi TV, akamention pia Sallam SK, lakini pia akaendelea kusema kwamba vazi ambalo alikuwa amevaa kwenye picha husika alikuwa amevalishwa na dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Baada ya Diamond kutoa nafasi hiyo, moja ya comment ambayo nimeiona comment ya Uswege Malda ambaye amesema, kaka, mimi nilipie ya kwenda tu, mimi nitarudi kwa lori zinazoenda Zimbabwe, nikifika naungana na lori zinazokuja hadi Zambia, naingia Mbeya na kuja mjini. Hicho ndio ambacho amesema moja ya shabiki kwenye comments ambayo inaonekana chini ya post ya Diamond Platnumz ya taarifa hiyo ya kwamba watu 30 atawalipia nauli ya kwenda na kurudi South Africa kwa ajili ya kuhudhuria party hiyo ya kutimiza miaka kadhaa mtoto wake Princess Tiffah.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.